Wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Naposema BBS kama kawaida namaanisha Bongo Boxing Story. Katika kipindi chetu hiki cha leo, siku hii ya leo, tuko hapa kwa ajili kwanza ya kukaribisha mwaka mpya. Mi binafsi kwanza nawatakia heri ya mwaka mpya ndugu zangu, jamaa, mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. Tunaukaribisha mwaka mpya kabisa, mwaka 2023, ambao usiku huu wa leo kija kufika saa 6 kamili tunaanza na tarehe 1 Januari mwaka 2023. Hapa kama kawaida nipo nazungumzia matukio ambayo kidogo yalijitokeza katika mchezo wa ngumi za kulipwa ndani ya mwaka huu 2022. Yawape matukio ambayo yameleta msisimuko mkubwa sana. Pambano ile ambalo lilifanyika hapa juzi kati ndani ya mwezi huu wa 12 kati ya Simba Idi Pialali na Mfaume Mapafu ya Mbwa. Unaposema Simba Idi Pialali, yani unataja Manzese nzima. Umeona? Na unaposema Mfaume King, Mfaume Mapafu ya Mbwa, unataja pande nzima ya Mabibo. Kutokana na uhasama wa watu, mvutano mkubwa, ushindani mkubwa wa kimichezo umesababisha pambano hili lisichezwe mkoa wa Dar es Salaam, liende kuchezwa mkoani Arusha, ili kufanya pambano liweze kuwa na usalama zaidi, watu waweze kupata burudani nzuri ya mchezo wa ngumi za kulipwa. Lakini matokeo yake halikufanyika kama watu walivyokuwa wakitegemea, likaenda tofauti kabisa. Sababu iliyopelekea kwenda tofauti ni hii mvutano uliokuwepo. Ushaona maana imewakwaza watu wengi sana ambao walikuwa wakitegemea kupata burudani nzuri ya mchezo wa ngumi, hawakuipata. Mambo yalienda tofauti kabisa. Moja wapo ya matukio ambayo yamejitokeza ndani ya mwaka 2022, kulikuwa na pambano ambayo alicheza bondia wa Tanzania ambaye anafahamika sana kwa jina la Tyson wa Bongo. Huyu ni Hassan Donga ambaye alicheza na huyu Jafari Saidi. Jafari Saidi ambaye wanamuita Toles, maarufu sana kwa jina la Toles au kichwa kisichokuwa na ubongo. Walicheza pambano moja kwanza. Pambano hili Tyson na Hassan Donga Tyson alishinda. Wakaja wakacheza pambano lingine la kurudiana. Pambano hili la marudiano ambalo lilifanyika uwanja wa Kines pale. Unaona? Bana, huyu Jafari Saidi alipata kichapo kibaya sana. Alipopata kichapo kibaya sana, akatikisa kichwa chake kwanza. Ona si sawa, akaendelea kupigana. Alipoendelea kupigana, akaona hii pambano bana kwangu alijanikalia vizuri. Kashuka ndani ya ulingo wakati pambano bado inaendelea. Pambano bado halijasimama. Aliposhuka akaamua kuondoka. Ushaona maana. Alipoamua kuondoka akaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo sisi UKC TV tulibahatika kumuona na kumuuliza sababu iliyomfanya ashuke ulingoni nini kabla ya pambano kuisha. Bana, jamaa alijieleza vizuri na alizungumza vizuri, akaelezea vizuri. Nilisupport sana kuendana na maelezo yake mazuri aliyoyatoa. Kama alijieleza vizuri, sababu iliyomfanya kushuka ulingoni ni kushindwa kuendelea na pambano. Ushaona maana. Lakini bado kuna mabondia ambao wana tabia ya kuforce kucheza pambano ambalo ukiona huu boxing ni mchezo, lakini vile vile ni mchezo ambao ni hatari kwa maisha ya mabondia usipokuwa makini. Kwa maana hiyo sasa kuna bondia pahala ukiona kwamba kitu kimekuelemea, ni vizuri zaidi ukasema ukweli, ni vizuri zaidi ukakubaliana na ukweli, ukakubaliana na uhalisia, kwa sababu kuna maisha baada ya ngumi. Ukiforce unaweza ukapata kilema cha maisha. Ukiforce unaweza ukapata ukaumia au ukafa kabisa. Kwa hiyo nilimpongeza sana Torres au kichwa kisichokuwa na ubongo Jafari Saidi kwa uamuzi wake mzuri wa kustopisha fighting na kuona kwamba fighting imemshinda, akashuka nje ya ulingo. Baada ya kushuka akaamua kuondoka, akaamua kuachana nao pambano. Huyu si mwingine ni Torres. Haya ni mojawapo ya matukio ambayo yalijitokeza ndani ya mwaka 2022. Hebu tucheki kidogo nawe uweze kupata burudani, ukumbuke kidogo mojawapo ya matukio haya.
Kwaje?
Da,
Hebu tuambie imekuwaje mchezo namna jinsi ulivyouona?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, kimchezo ni mzuri, lakini kama unavyoona mwenyewe matokeo yaliyotokea ndo hayo jinsi yalivyotokea. Mimi sina budi kuelezea sana, lakini kilichotokea ndio hicho ulichokiona ndugu mwandishi.
Kabla mechi haijaisha.
Nimeamua kushuka kwa sababu kilichonitokea mimi ndio hicho kilichonifanya mpaka nishuke. Si umeelewa ndugu mwandishi? Cha kwanza kabisa, hii mechi mimi nimekuja kurecover. Hii mechi alikuwa acheze James Kibazange na huyu hapa Sandonga. Lakini mimi nimekuja kurecover, nimepewa ripoti. Kama kawaida yangu mimi mzee wa kurecover, huwa siangalii mechi napewa katika wakati gani. Nimeletewa mechi ndani ya wiki mbili, wiki ya kwanza, wiki ya pili ndo naanza kujiandaa na mazoezi ya mechi. Umeona ndugu mwandishi?
Lakini vipi, unaonaje marefa na majaji?
Wako sahihi, wapo sahihi. Marefa, majaji wote wapo sahihi. Hamna refa wala jaji alokosea, wote wapo sahihi. Mimi tu kimchezo nimefeli, basi nashukuru kwamba nimeshuka mpaka hivi nipo salama. Inapendeza. Huu mchezo wa ngumi watu wanakufa kabisa, lakini mimi nimeshuka kama hivi nipo salama, inatosha. Mtajiandaa na mapambano mengine next week, taendelea.
Siku nyingine utacheza tena.
Ya, kama kawaida mapambano yanaendelea, mapambano hayajaisha.
Kazi gani?
Wala sijacheza mechi moja mbili. Mimi nimeanza kucheza mechi toka mwaka 2008. Huyu Sandonga kaanza ngumi mwaka 2021. Umeona mimi nina mechi nyingi kushinda hata yeye, na nishapiga mabingwa. Yeye hamna hata bingwa alompiga. Bondia alocheza naye mkubwa ni mimi katika mechi zake zote. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaposhinda mechi akiwa amempiga bondia kama Torres, lazima afurahie sana. Mimi mwenyewe nashukuru kwa matokeo yaliyojitokeza. Yeah. Sijakimbia ulingoni, nimeamua kushuka kwa sababu nimeshindwa kuendelea na mchezo. Ya, ndio nimeamua kushuka. Naam. Nimeshindwa kuendelea. Unauliza nimeshindwa kuendelea kwa nini? Wewe hujaona pale kilichotokea ni kitu gani? Wewe hujaona, lakini wewe ulikuwa unaona nipo timamu. Ila mimi nilipokuwa najiona sikuwa timamu katika kimchezo. Kama nilivyokuelezea, nimejiandaa mazoezi ya mechi wiki mbili. Kwa hiyo haikuwa na sababu ya kunijaji au kuniuliza kwa nini nimeshindwa kuendelea. Nimeshindwa kuendelea kimchezo. Pamoja pamoja ndugu mwandishi, pamoja.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hayo ni yangu machache ambayo nilikuwa nikuletea siku hii ya leo na kukaribisha mwaka mpya wa 2023, na tunauaga kabisa mwaka huu 2022. Bana, UKC TV bado tuko pamoja tukiendelea kufanya kazi pamoja kuhakikisha kabisa na tunawaletea wadau burudani nzuri, taarifa nzuri zenye uhakika zaidi kuhusiana na mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Bana, nawatakia heri ya mwaka mpya. Naomba tuwe pamoja, tuendelee kushirikiana pamoja. Hakikisha kwamba unafanya subscribe, like, comment kama kawaida. Nashukuru sana, nawatakia heri ya mwaka mpya. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.